Pastor Makanda, karibu sana katika Breakfast 47.
Asante sana. Naam.
Najua Radio 47 wewe ni mwenyeji, lakini sasa karibu katika Breakfast 47.
Nashukuru sana sana. Asanteni sana kwa kuni host mahali hapa leo.
Karibu sana.
Inapendeza sana.
Naam.
Karibu sana.
Kumbe hivi ndio vile mnakaa.
Hivi ndio tunakaa, mtumishi wa Mungu.
Tuko tu hivi sisi.
Ah, inapendeza.
Tuko katika wala tuna
Tuko tu hivi sisi, tumetulia tu.
Asante sana.
makubadhi tu, tuko Christmas mood.
Tuko Christmas.
Tuna loosen up kidogo.
Yaani tuko holiday kabisa, tume loosen up kabisa. Maswali ni mengi tuko nayo Pastor Makanda, na tumekuwa nayo kwa muda mrefu.
Kabisa.
Naam.
Na sijui kama Eva Mwalili huwa anakuletea haya maswali tukimuuliza hapa.
Kuna mengine huwa anayaleta, mengine pia wasikilizaji huwa wanatuma, na mengine pia tunapata katika mitandao vile vile.
Memtuma sana.
Naam.
Manake kuna mengi huwa tunaulizana, tunasema Pastor Makanda. Eva ukikutana na Pastor Makanda muulize haya.
Muulize hili.
Hizo huwa anauliza.
Huwa anauliza.
Okay, kwa hivyo ujumbe unafika.
Naam, ujumbe huwa unafika.
Maana tu tunamuuliza je, Pastor Makanda alisemaje kama ulifikisha ujumbe? Amesema namna gani Pastor Makanda?
Aha, huwa tunaujibu, na uzuri ni kwamba wasikilizaji wetu wa Radio 47 ni wapenzi sana kiasi ya kwamba wana interact, wanatuma mpaka response zao vizuri.
Yes.
Kwa hivyo tunafurahia sana.
Ndio.
Otherwise familia wako salama nyumbani?
Hawajambo kabisa.
Wako Nairobi ama umewapeleka Ingo?
Wako hapa Nairobi.
Wako Nairobi eh?
Naam.
Hauta travel.
Sijafanya uamuzi. Unajua barabara, unajua kwetu kutravel unapanga.
Kwani wapi kwani Makanda?
Makanda kwetu ni Mumias.
Umumias pale.
Naam.
Right.
Kule kwa kina Peter Salasya.
Mumias mahali panaitwa Matungu.
Matungu.
Matungu pale kwa Oscar na Blindo Peter.
Na Bulindo.
Naam.
Na Bulinda.
That's home. Yes.
Right. Makanda, nataka nianze tu nakuuliza Makanda, kwani ulipokea Yesu ukiwa na umri gani?
Nikiwa na miaka 14 15 hivi.
14?
Yes.
15?
Naam.
Uko
Kwa hivyo basi wewe hauku yaona mengi ya dunia.
ujana wako.
Unajua ya dunia ni yapi? Unajua kila kitu ambacho kinafanyika hapa duniani ni cha dunia.
Unajua at 14, yani kwa ufupi at 14 15 hapo ndo kijana ameanza kuchangamka changamka, anataka kuonja onja hapa ajue kuko namna gani, ndo ashaanza max ya hapa na pale.
Naam. Naam. Aha.
Ehe.
Kwa kweli sikupitia hayo. Ni kwa sababu wakati huo maisha yalikuwa magumu kiasi, na katika hali ya kutafuta jinsi ambavyo maisha yatakuwa, wakawa wakati wazazi wameachana, life imekuwa ngumu.
Okay.
Actually nilikuwa katika hali ya kutafuta kujitia kitanzi, kwa sababu maisha yalikuwa yashakuwa magumu sana kwetu pale nyumbani. Baba hayupo, yupo, si kwamba amekufa, ameaga, yupo lakini hayupo. Mama naye pia yuko hai lakini hayupo. Kwa hivyo sasa ikawa tunaishi tu kwa majirani, saa zingine chakula kuomba, ama wakati mwingine kukula miwa na vitu, viazi vibichi pale. So life ikakuwa ngumu.
Okay.
So wakati huu nikawa nimeona kitu kizuri cha kufanya leo ni kujitoa uhai. Nikaiba sumu kwa jirani, ile sumu ya kuangamiza mchwa. Kwetu kuna mchwa sana. Sasa wakati huo, wakati nataka kwenda kujiua, ndiposa kulikuwa na crusade. Nikasema ni vyema niende niombe maombi ya mwisho, kisha nijitoe uhai. Pale pale kwa maombi ya mwisho ndio kulikuwa na mkutano wa Injili ukihubiriwa, na mtumishi wa Mungu akahubiri, na kuna kitu kimoja ambacho alisema, kuna uwezekano wewe ni kijana mdogo ambaye unaweza kujitoa uhai, ilhali Mungu anakuita ili uwe wa kupatia watu wengine tumaini, kwa hivyo usife. Hapo ndipo nilitoa hiyo sumu, nikapeana maisha yangu kwa Yesu kuanzia wakati huo.
Sumu iko mfukoni sasa hiyo.
Ala.
Naam.
Ukaipeana pale kwa mchungaji.
Sumu kwa sasa iko mfuko.
Nikapeana pale hiyo sumu wakati huo, na tangu wakati huo sijarudi nyuma.
Ala.
Naam.
Unajua najiuliza aje Alexi? Okay, baba anaweza waacha, lakini mama huwa amewashikilia.
Ndio.
Naam.
Kweli.
Yani always mama huwa haachi watoto wake.
Ndio,
Naam.
Yani kivyovyote vile unakuta kwamba mama anakufa na nyinyi hata kama baba amewaacha.
ndio. Kweli. Kweli.
Naam.
Unajua ikawaje pia mama pia aliwatupilia mbali jamani Makanda.
Naam. Jambo hilo pia nadhani linafanyika kwa jamii tofauti tofauti. Kama jamii za Waluhya, mtoto ni wa baba, mama hawezi enda na mtoto.
Okay.
Kweli.
Na akienda naye atarudisha.
Kweli.
Kwa hivyo inabidi, na wakati mwingine labda wakati wa kuondoka walikuwa katika hali ya kupigana, kwa hivyo inakuwa mama alikuwa anakimbilia usalama wake. Kwa hivyo hangekuwa na time ya kuweza kufanya nini, kubeba watoto.
Okay.
Wow, nakuelewa kabisa.
Wow.
Kwa hivyo ukaokoka ukiwa na umri wa miaka 14 pale.
Naam. Na
Na unasema tangu hapo haujaangalia nyuma.
baada ya kuokoka hapo, Kwanza kabla sijaokoka nilikuwa kanisani ni kama altar boy pale kanisani Catholic, nikiwa najifunza kuwa padri.
Ndio.
Sasa nikaona maisha pia huku yamekuwa magumu, huku pia yamekuwa magumu. Tangu nilipookoka maisha yakawa magumu kidogo zaidi ya pale.
Mm.
Lakini mahali ambapo nilipata refuge ilikuwa ni kanisani, maana nilikuwa naenda pale kanisani naweza kuweka bench pamoja, nipate mahali pa kulala.
Mm. Mm.
Na kwa vile nilikaribishwa pale, nilipata mahali pa refuge, nikaendelea kugrow katika huko, nasoma tu, lakini pia narudi pale kanisani,
Mm.
Mm.
nikaendelea kusoma na Mungu akatusaidia hivyo.
Mm. Wow.
Upo hapa kwa hivi sasa.
Haya basi, tuingie katika mada nzima leo kwenye Gumzo 47.
Naam, naam.
Maswali mengi tu yanaulizwa, tumekuwa tukijiuliza hata sisi wenyewe katika hali ya kujifunza.
Naam, naam, naam.
Manake wakati mwingine hauna uelevu ama ni neno gani hili jamani?
Mm.
Hauwezi elewa zaidi masuala mengi.
Naam.
Unahitaji mtu kama wewe ambaye umekuwa katika Ukristo, katika dini, katika mafunzo na umefunza wengi kwa miaka mingi, tajriba uko nayo.
Naam. Naam.
Sisi ni watangazaji tu.
Naam.
Kwa hiyo maswali ni mengi tu tumekuwa tukiulizana hapa. Kwanza kabisa katika ile safari ya kwenda Bethlehem, nilikuwa nauliza pale asubuhi kwamba ilikuwa, sijui kama ulikuwa unasikiliza, ilikuwa ni kwamba mbona walikwenda Bethlehem?
Naam. Naam.
Ilikuwa ni kwamba Yusufu anakwenda kusajiliwa katika census, ama ile safari ilikuwa ni nini haswa ili wapelekea wao kusafiri kwenda Bethlehem wakati Maria alikuwa mjamzito na nafikiri alikuwa katika siku zake za kujifungua kabisa?
Aha. Naam. Naam, kuna mambo kama mawili ambapo naweza zungumzia hapa. Jambo la kwanza ni kwamba nyakati hizo ilikuwa mtu yeyote ambaye anataka kuhesabiwa, kufanya census, lazima uhesabiwe katika mji mahali your clan, ile family tree mahali ipo.
Naam. Yes. Mm.
Kwa hivyo kama ni wewe itabidi mpaka upelekwe kule undani mpaka mahali wazazi wako wapo, ndipo sasa ukihesabiwa wanahesabu kama familia nzima hivyo.
Ndio. Ndio. Mm.
Hivyo basi unapata kwamba Yusufu naye ukoo wao ama kwao nyumbani ilikuwa ni kule Juda, kule Bethlehem.
Mm. Okay.
Kwa hivyo ilibidi waende. Sababu kubwa kwenda haikuwa kwamba ni kwenda kuzaliwa, Yesu kuzaliwa kule.
Mm.
Mhm.
Walikuwa wanaenda ili aweze kuhesabiwa.
Mm.
Naye makusudi ya Mungu ikafanya kwamba kuzaliwa kwa Yesu pia kukatokea wakati huo huo.
Mhm.
Mm.
Okay.
Naam.
So
Na pia unaangalia unapata kwamba pia ni katika ile hali ya kila mtu Mungu, unajua vile Mungu amefanya mambo kwamba mtu anataka kujiitanisha mpaka na damu ya ukoo na mpaka mahali amezaliwa.
Mm.
Mungu anasababisha mpaka Yesu anarudi katika uzao pale wa baba yake mahali pale. Na
Mm.
mm.
pia katika ulimwengu wa kiroho ni kwamba Bethlehem ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni wa kufuga kondoo, na sio tu kondoo wowote.
Mm.
Mm.
Ulikuwa mji wa kufuga kondoo ambao walikuwa hutolewa kama sadaka makanisani.
Mm. Mm.
Mhm.
Maana wakati huo sadaka ulikuwa unapeleka kondoo.
Mhm.
Mm.
Kwa hivyo mji wa Bethlehem ulikuwa unatoa kondoo.
Mhm.
Okay.
Na unaona Yesu pia anazaliwa mahali pale, naye pia kama kondoo ambaye pia atatolewa baadaye kama
Okay.
Mm. Kama sadaka
sadaka miaka ijayo
Mm.
kwa ulimwengu mzima.
Okay.
kwa ulimwengu mzima.
Mm.
Ilikuwa ni lazima sana hiyo kusafiri kwenda kusajiliwa, ama because mimi najiimagine kama saizi mimi kama Mwakideu kwa mfano, mke wangu nimuone ni mjamzito, ashafika miezi 9, anytime anaweza kujifungua huyu.
Naam. Naam. Naam.
Ukiniambia nisafiri sasa kwenda paka kinyesha mvua na huyu mama, jamani, utakuwa unanikosea.
Naam.
Mimi sitasafiri naye. Ilikuwa ni lazima sana kwa Yusufu kusafiri kwenda paka kule Bethlehem, wakati ambapo wanaona kabisa mama Maria yuko katika tena kwa punda. Unajua saizi tafadhali kuna gari, nitamweka mama kwenye TX.
Ama. Ama. Mm.
Lakini unajua nyakati hizo punda alikuwa ni kama Mercedes wakati huu.
Mhm.
Kwa hivyo wakati huu punda ni mnyama ambaye anakaa amedharau, lakini wakati huo punda alikuwa ndio matajiri pekee ndio walikuwa wanatumia punda, na wale wafalme ndio walikuwa wanatumia farasi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo punda wakati huo alikuwa ni mnyama ambaye ni wa heshima.
Mm.
Naye pia katika wakati huo, kwa vile ilikuwa ni census imetolewa kila mtu ahesabiwe, hakungekuwa na vyovyote vile vya mtu kuhesabiwa nje ya mahali ambapo anatoka.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ilikuwa ni lazima.
Mimi
Haizi hesabiwa baadaye.
najiulizaje, si Yusufu basi angeenda tu peke yake, angeruka haraka haraka, aregea mwache Maria.
Naam.
Kulikuwa na shida gani hapo?
Kulikuwa na shida gani? Yusufu angeruka tu Makanda tu pale haraka haraka, maanake mama ni mjamzito na kadhalika, angeruka tu haraka haraka na punda pale, alafu aregee.
Manake asimsumbue mama Yesu bwana. Bwana. Aruke na punda kwanza, ukienda na punda peke yako is faster.
Mbona angeruka tu peke yake Yusufu?
Ingekuwa hivyo, lakini I think pia kulikuwa na makusudi ya Mungu ambayo ilisababisha, because unajua mambo ya Mungu mengine huwa yamefichika.
Okay. Mhm.
Mm.
Kitu inatendeka kama kitu cha kawaida,
Mm.
Mm.
lakini pale mwishowe ndio unaona inafichuliwa, ni kwamba kumbe kulikuwa na kusudi maalum kwa
Mhm. Mhm.
Mm.
Kwa hivyo ilikuwa ni Ajenda ya Mungu, Yesu azaliwe Bethlehemu pale.
ajili ya hii. Kwa hivyo ni ajenda ya Mungu. Azaliwe Bethlehem kule Yuda.
Okay.
Naam.
Kitu kingine ambacho unajiuliza ni kwamba maybe turejee pale sasa katika Maria kupokea habari kwamba atakuwa mjamzito pale.
Naam.
Gabrieli akatumwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, bana Gabrieli, uko na information ambayo ni very important.
Naam. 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 Yes.
Nataka nikutume kwa mwanadada huyu ambaye anaitwa Mariamu.
Naam. Yes. Mhm.
Nenda umwambie kwamba nimesema mimi kama Mwenyezi Mungu atakuwa mjamzito, na kiumbe kile ambacho atakibeba ni kiumbe ambacho ni muhimu sana katika ulimwengu, ni kiumbe ambacho kitauokoa ulimwengu huu.
Mhm. Naam. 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 Naam.
Nenda umuone Maria na umwambie zile story.
Mhm.
Maria akaambiwa, akakuwa na maswali yake pale.
Naam.
Sasa ilikuwa tu ni siri kati ya Gabrieli, Maria na Yusufu, ama kijiji pia kilijua?
Kuna baadhi ya watu ambao walijua, walifahamishwa. Ni kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa kumetabiriwa na vitabu pale mwanzoni ya kwamba kuna mtu atazaliwa na itakuwa hivi. Mmoja wapo ni mtu anaitwa Simon, ambapo yeye baada ya mtoto kuzaliwa akashika akasema, macho yangu sasa imeona utukufu wa Mungu, kile kilichotabiriwa. Sasa naweza kupumzika kwa amani. Lakini ujumbe ulipotolewa kwanza ulipewa Mariamu peke yake. Kisha baadaye Mariamu akaanza kusumbuka, akajiuliza itakuwaje. Kisha baadaye pia Yusufu akapata ujumbe. Na Yusufu kama mtu wa heshima ambaye hakutaka kuaibisha mtu, akawa anapanga kuhepa kisiri. Ni kwa sababu Yusufu alikuwa shagundua Maria ni mjamzito, ilhali mimi nimemchumbia na mimi najua vizuri sana sijakuwa naye, sijakutana naye.
Okay.
Huu mjamzito umetoka wapi? Kuna uwezekano amedanganya ama ni nini?
Ama ni ukweli?
Ndio ilibidi sasa pia malaika amjie huyo Yusufu pia kivyake, amwambia kwamba hey, usimwache mkeo Mariamu, maana mimba alionayo ni kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo tayari walikuwa ni mtu na bwana.
Hawakuwa mtu na Kilichokuwa kinafanyika wakati huo ni kwamba wakati wote ambapo unachumbia mtu na ijulikane kwa familia yake ya kwamba umemchumbia, unaanza kutake responsibility.
Were they living together?
Unaanza katika hizo responsibility, unakaa ukingojea kwamba wakati unaruhusiwa sasa na tamaduni zao officially, ndio unamfanya sasa kuwa mke wako. Sasa wakati huo alikuwa amechumbiwa, ameengage. Lakini sasa Yusufu, kama ukisha engage inakuwa ni kama wako. Kwa mfano leo hii ukienda kule na uengage msichana, inamaanisha unaambia wazazi wake kuanzia leo responsibility zote za huyu msichana wenu ni mimi nita take care.
So does it mean kwamba Maria alikuwa yuko kwao, Yusufu yuko kwake, ama ilikuwa ni namna gani? What was the arrangement?
No, walikuwa wanakaa mahali pale pamoja, lakini sasa Yusufu angeweza kuguza Maria kama mke, ni kwa sababu katika maandalizi ya ndoa ndipo ikajulikana kwamba ni mjamzito.
Okay.
Lakini sasa Mungu akamwamuru Yusufu, akamwambia kwamba take care of her, usimuache, usimuhepe. Sasa ilibidi akae naye kama mke wake ndio.
Naam. Ndio.
Lakini sasa hamguzi mpaka kile kilicho kitakatifu kiweze kutoka.
Hivi sheria unakuta kwamba katika communities back in the days, Makanda, mtoto wa kike akiwa mjamzito kabla wakati wake ama kuolewa katika ndoa ilikuwa ni kitu kibaya sana katika jamii, kitu cha aibu katika jamii, kitu kibaya, na kulikuwa hata paka kuna punishment.
Naam. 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 Cha aibu. Naam. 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 Naam.
Punishment kwa mtoto wa kiume yule ambaye ametekeleza hicho kitendo na punishment kwa mtoto wa kike yule ambaye ametekeleza kile kitendo.
Naam. Naam.
Hivi Maria na Yusufu hawakupitia hizo dharuba?
Na sasa ndio sababu wakati Yusufu anakuwa pamoja na Maria ilikuwa inajulikana ni kama ni mke na mume. Kwa hivyo watu wakawa wanajua kwamba hata huyu ambaye ako naye ni mtoto wake, ni mimba ya Yusufu. Watu wachache walijua kwamba hii mimba sio ya Yusufu. Na ndiposa unapata katika Biblia baada ya Maria kuzaa Yesu akazaa watoto wengine vijana wanne na wasichana kadhaa.
Okay.
Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 3.
Au ni wa Yusufu sasa mwenyewe?
Watoto wa Yusufu sasa mwenyewe.
Sio mimba ya Roho Mtakatifu hii.
Hapana sasa.
Naam.
Yusufu sasa alikuwa na watoto wangapi? Wanaume wanne, vijana wanne na wasichana majina yao haijatajwa, lakini kulikuwa na wasichana lakini hatuambiwi walikuwa ni wangapi. Lakini vijana ambao sasa walikuwa wadogo wa Yesu walikuwa ni wanne. Hiyo ni Marko 6 mstari wa 3. Sasa hapo ikawa ni kama imefunika kuonyesha kwamba huyu alikuwa ni mke wa huyu tayari, maana tayari Yusuf, kumaanisha kwamba alikuwa amechumbia, inamaanisha kwamba Yusufu ashalipa mpaka mahari kila kitu. Lakini sasa hapa akazuiliwa kwa sababu ya kile kitakatifu ambacho kilikuwa kinakuja.
Yes. All right. So hebu nikuulize swali lingine ambalo nimekuwa nikijiuliza hapa, hata jana nakumbuka tukiongea na Mwashumbe.
Naam. Naam.
Mungu kamchagua Yusufu.
Naam.
Kamchagua Yusufu, kasema kwamba wewe ndiye utakayekuwa baba ya mwanangu na kupatia mwanangu wewe ndio utakayemlea.
Naam. Naam. Umlie. Naam.
Tangu atoke tumboni mpaka siku yake ya mwisho. Aliona nini kwa Yusufu?
Jambo ambalo lilionekana, jambo la kwanza ni tabia ya kiheshima ya Yusufu. Nakumbuka huyu jamaa hata alipogundua kwamba Mariamu ni mjamzito, hakutaka kumwaibisha ama kumwacha hadharani.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anapanga kumwacha kisiri. Jambo la pili ni kwa sababu Yusufu alikuwa kwa lineage, uzao wa Daudi, ambapo ilikuwa ni lazima mtoto ambaye atazaliwa Yesu Kristo vile ilitabiriwa awe ni mtu ambaye ako connected na uzao wa Daudi. Kwa hivyo Yusufu alikuwa mmoja wale ambao kutoka katika uzao wa Daudi.
Okay. Okay.
Naam.
Na hivi Maria, maanake wanawake ni wengi ulimwengu mzima.
Naam. Naam.
I'm very sure maybe at that time kulikuwa na upande ule wao, kulikuwa na Afrika, lazima kulikuwa na Afrika, kulikuwa na uzunguni na kadhalika.
Mhm. Naam. Naam.
Maria ni mwanamke wa aina gani mpaka Mwenyezi Mungu akaamua sasa wewe ndio utabeba a very important person in this world, mtu ambaye atakuja kuokoa huu ulimwengu?
Mhm. Mhm. Mhm.
Why Maria? Alikuwa ni mtu wa aina gani Maria?
Kile naweza sema ni kwamba ni favor ya Mungu, kibali cha Mungu. Unajua Mungu, kibali naweza sema kwamba kibali ni kama signature ya Mungu kwa jina la mwanadamu. Mungu anaweza amua tu kukufavor leo. Ni kama leo hii kuna watu anauliza Mwakideu, Mwashumbe wana kibali gani hiki ambacho wanakaa pale Radio 47 na watu wengine, labda kuna watu wengine ambao wameapply kazi wameshindwa. Kwa hivyo ni kibali
It's true. Ni favor
So
cha Mungu, ni
Mwenyezi Mungu.
kwa Maria si kwamba ni lineage ati ametoka kwa ukoo fulani, ni ya Yusufu.
favor. Lineage ilikuwa ni ya Yusufu. Ni kwa sababu hata katika Biblia hata yani kila kitu, jina kila kitu hufuata mwanaume mara kwa mara. Kwa hivyo ni lineage ya Yusufu ambaye alikuwa anatoka kwa uzao wa Daudi.
Okay.
Naam.
Hii ndoa kati ya Yusufu na Maria, maanake najua zamani ndoa nyingi zilikuwa ni arranged marriages.
Naam. Naam. Naam.
Hii pia ilikuwa ni arranged ama Yusufu alimkatia Maria mpaka Maria akaingia boksi akakubali, ama ilikuwa ni familia zime arrange, zimejipanga?
Biblia imenyamaza, haijasema kilichofanyika, lakini inasema kwamba Yusufu alikuwa amechumbia Maria. Kwa hivyo vile kilifanyika, kama Yusufu alichumbia, inamaanisha labda mwenyewe alimapproach na akafanya hivyo.
Okay.
Na pia unapata labda Mungu aliangalia akaona kwamba huyu Yusufu ana moyo ambao ataweza kutunza. Alafu kitu kingine ambacho Mungu hufanya vitu ni watu ambao wako na kitu inaitwa willing heart to listen and to obey. Kwa hivyo kuna watu anaweza kuambiwa kitu na wagairi, lakini Yusufu alikuwa ni mtu ambaye ni mtiifu. Hata malaika alipomwambia kwamba usimwache Maria, hakumwacha. Alipomwambia chukua mwanao utorokee nchi ya Egypt, bado alitii. Kwa hivyo pia inategemea na mtu ambaye ako mwepesi kwa kusikia na kutii hiyo sauti ya Mungu.
Unajua tumekuwa tukiongelea kuhusiana na vitabu katika Biblia, tukawa tunajiuliza kwa mfano, kwa nini Yusufu hakuwahi kuandika hata kitabu?
Naam. Naam.
Kitabu kimoja kwenye Biblia. Maria naye pia hakuandika kitabu hata kimoja kwenye Biblia.
Naam.
Tukasema mama wa Yesu alituandikia angalau James ama alituandikia Yohana ili tuweze kusoma, because hawa ni watu ambao walimlea Yesu jamani.
Naam. Naam.
Walimlea Yesu kutoka utotoni.
Naam.
Because some of us tunajiuliza Yesu akiwa mtoto alikuwa mtoto wa aina gani?
Naam.
Alikuwa anakunywa uji vizuri ama alikuwa anasumbua? Alikuwa anachapa, na unaweza kumchapa Kristo mwana wa Mungu ama hutamchapa, utamwacha akikosea? You know, what kind of a kid was he?
Unajua Biblia inasema kwamba Yesu Kristo, unajua Yesu Kristo ni nani?
Naam.
Yesu Kristo ni Mungu aliyefanyika mwanadamu ili aokoe mwanadamu.
Naam.
Okay.
Na kwa vile Yesu ni Kristo, ni mwanadamu aliyefanyika mwanadamu kuokoa wanadamu, ilibidi agrow na apitie mambo yote kama mtoto wa kawaida.
Ah!
Yes, aligrow kama mtoto wa kawaida.
Pastor Makanda.
Kwa hivyo alipiga mangoto.
Really?
Mwanadamu ni mtu akikwambia huyu ni mwanadamu inamaanisha nini? Ni mtu kama wa kawaida. Na kwa sababu gani?
Kwa hivyo kuna wakati ambapo labda alicharazwa?
Sawa?
Kula kula Yesu kula.
Anaweza kuwa aliadhibiwa.
Okay.
Unampata Yesu ameenda kwa sherehe, anakunywa, anaanza kudansi na watu. Unampata anakasirika, anaingia hekaluni, anachukua kiboko, anachapa watu. Unampata anafika kwa bahari, anasema nina njaa, hamna chakula hapa. Inamaanisha alikuwa mwanadamu wa kawaida. Hata alipokuwa anapigwa kabla hajakufa, alilia kama mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo kuna mambo ambayo pia alikuwa anapitia kama mwanadamu wa kawaida. Lakini sasa ikija kwa upande wa documentation ya hizo vitu, Biblia inasema kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yangeandikwa dunia ingeweza kuhifadhi. Lakini nakumbuka inakuja mpaka na kitabu ambacho na mambo ambayo umesema kwamba mbona hata Maria hakuandika kitabu, watu wengine hawakuandika vitabu. Kuna watu kama kwa mfano Yakobo. Yakobo ambaye aliandika kitabu cha Yakobo ni kakake Yesu wa kuzaliwa tumbo moja.
Oh.
Naam, huyu ni mmoja wa kaka yake ambaye alizaliwa tumbo moja.
Yakobo.
Yakobo ambaye ameandika kitabu James huyo sasa.
Okay.
Naam, lakini unapata kwamba Baadhi yao ni wale ambao hakuwa wanaamini Yesu kuwa Masihi, maana alikuwa anaona huyu ni kaka yetu, tumegrow na yeye hapa.
Mm.
Lakini baada ya Yesu kufa na kufuka, akaona zile ishara, akaanza kuamini.
Mm. Mm.
Alafu kitu kingine ni kwamba kuna vitabu vingi sana ambavyo viliandikwa, vilikuwa vya maandiko matakatifu.
Mm. Mm.
Lakini wakati walikuwa wanafanya, kwa Kiingereza wanaita canonization. Canonization ni kuchagua ni vitabu vipi vitakuwa sehemu ya Biblia na ni vipi ambavyo vitaachwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kile kilichokuwa kinawapatia muongozo wa kitabu kipi kitadokumentiwa na kingine kitaachwa nje, maana kuna vingine ambavyo vimeachwa nje.
Mm. Mm. Mm.
Ni kitu kilikuwa naangalia ni the flow na vile ambavyo kina present Yesu Kristo.
Mm.
Maana kwa Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation, kila kitabu ambacho kiko sasa hivi kinaongea kuhusu Yesu, wengine katika mafumbo, katika kivuli, lakini kinaongea kuhusu Yesu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo kitabu chochote ambacho hakikuongea directly kuhusu Yesu Kristo, si kwamba ni kibaya, kilikuwa kinaachwa nje, ijapokuwa ni cha mafunzo mazuri, lakini sasa hakikuwa documented katika Biblia.
Mm. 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 Okay. Niangalie maoni tu kidogo. Kuna mmoja ametuma ujumbe pale katika SMS anasema namna gani, where the Bible is silent we too are supposed to be silent. Anatuma maoni yake pale, alafu anasema kwamba mbona twashikilia tarehe 25 Disemba kuwa Kristo kazaliwa ila hali alikuwa tangu wakati wa uumbwaji wa ulimwengu. Sema muhimu ni kifo chake, kutoa msamaha kwa dhambi. We value so much his birthday which is not documented instead of kuvalue Pasaka.
Pasaka, Christmas.
Huyu anasema Pasaka ni muhimu zaidi, mbona tunashikilia sana kuzaliwa kwake? Na anasema kuzaliwa kwake hakuja kuwa documented, ingawa si tunajua amezaliwa Bethlehem. Ama what does she or he mean akisema documented?
Unajua, tunajua alizaliwa na sasa unajua, naam, na kile ambacho huwa tunasherekea, unajua kuna watu ni wachoyo tu, wachoyo kwa familia na kwa marafiki.
Tunajua alizaliwa, tunajua alizaliwa wapi, wazazi wake ni kina nani, tarehe ndo hatujui. Mm. Eh. Eh.
Kwa hivyo wewe unapokuja kwa birthday yako, sikuji kusherekea siku, nakuja kusherekea wewe.
Eh.
Mlo.
Mm.
Kwa hivyo sisi tunasherekea Yesu Kristo yule aliyezaliwa na wala sio siku.
Mm.
Kwa hivyo uchoyo wa kujificha kwa siku ndio usiulizwe chochote, usiajibike.
Mm. Eh. Eh.
Hiyo ni tabia ya kuhepa ambapo haifai.
Unajificha kwa siku.
Wanasema unajificha kwa
Naam,
Sisi tunasherehekea kuzaliwa kwa Kristo, sio siku.
tunazaliwa kuzaliwa kwa Kristo, sio siku, sio kitu.
Eh.
Tunasherehekea mtu.
Eh.
Kumbuka Christmas ni birthday ya mtu.
Eh.
Kwa hivyo tunasherehekea birthday ya mtu na wala sio siku. Kwa hivyo kama yeye ako na siku ambayo anajua tofauti ni sawa.
Eh. Eh. Eh.
Na pia kabla wakati kukufa kwa Yesu Kristo ambako kunaleta ukombozi, kabla kujaanza, huwezi kuanza kucelebrate kifo kama hujajua mambo ya kuzaliwa
Naam. Eh. Eh.
kwa mtu.
na sababu ya kuzaliwa.
Okay.
Na hata hiyo Pasaka yenyewe anaiongelea sio tarehe rasmi, sio tarehe rasmi ya Kristo kuaga dunia.
Na hiyo Pasaka yenyewe sio tarehe rasmi pia. Naam. Exactly.
Kwa hivyo tunasherehekea kufa kwake tu.
Tunasherehekea huyo mtu na
Huyo mtu.
Tuliamua tu tuweke hii date.
ile kazi aliyokuja kufanya.
Yeah.
Huyo mtu na ile kazi aliyokuja kufanya, ikiwemo ya ukombozi, ya uokovu, ya msamaha, ya kutureconcile kwa Mungu.
Yeah. Naam.
Hiyo ndio kazi tunasherehekea.
Ndio.
Right.
Naipenda sana.
Chingine ambacho pia ningependa kujua pia, Yusufu.
Naam.
Baada ya Yesu kuzaliwa, Yusufu hajazungumziwa sana by the way.
Naam.
Baada ya Yesu kuzungumziwa, tunaanza kuona sasa safari ya Yesu, miujiza na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
You know, Yusufu na Maria hawajazungumziwa sana hapa hivi.
Naam. Naam, unajua
Hivi nini kiliendelea baada ya kuzaliwa kwa Yesu?
Biblia nzima ni kitabu ambacho kimeandikwa kuhusu Yesu, wokovu na Yesu.
Ndio.
Naam.
Sasa ikifika mahali ambapo wanapata story ambayo inaongea mambo ya Yesu, hii sehemu nyingine inakuwa ni kama inaikuwa ignored, inaachwa, unapata wanafuatilia ile laini ambayo wanataka.
Ndio.
Hivyo ndivyo uandishi wa Biblia ulikuwa unafanywa. Na kuna mambo ambayo haijakuwa documented hapa, imaanisha kwamba haipo na imaanisha kwamba hakuna vitabu ambavyo vinaelezea.
Mm.
Kuna vitabu vingi ambavyo vinaongea, na ndiposa tumwambia kwamba vile vitabu ambavyo vilichukua documented, vilikuwa canonized vichache, ni vile ambavyo vilikuwa vina reveal Yesu directly jinsi ambavyo alivyo.
Mm. Mm.
Okay.
Wow.
Naam.
Singependa kukuacha Pastor Makanda kabla sijakuuliza hili swali ambalo tumekuwa tukiulizana mara mingi sana.
Naam.
Kutoka tu kidogo katika kuzaliwa kwake Kristo na Krismasi, nafikiri tumejifunza mawili matatu.
Naam.
Lakini pale mwanzo tuko na maswali kidogo tu.
Naam. Naam.
Katika lile shamba la Edeni. Mimi tuko tunasema kwamba jamani, wakati Mungu aliumba ulimwengu mpaka mwenyewe akasema umependeza, ukamridhisha, akafurahia, akamuumba binadamu Adamu wa kwanza, akafurahia mwenyewe akasema hii inapendeza.
Naam. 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 Naam.
How do you do all that? Like building a beautiful home.
Naam.
Na unasema it's beautiful mpaka umeweka vitu ndani unasema hii ni perfect.
Yes.
Vile Mungu alivyofanya.
Naam.
Alafu tena unaweka mtihani pale.
Mbona ili kuharibu kitu chako kizuri sana?
Naam.
You've built such a beautiful thing. Why would you want to spoil it again? By kuweka mti unasema lakini hii kwa nini unafanya, mbona kwa nini unataka kuharibu kitu kizuri namna hii?
Temptation, yani unamweka mtu katika temptation hivyo.
Mbona?
Kula machungwa, kula maembe, kula nini, lakini ule.
Na wewe mwenyewe ulifurahia ukasema hii kweli.
Naam.
Mbona tena hivyo?
Unajua Mungu alipoumba mwanadamu hakuumba robot ambaye inakuwa programmed kukaa tu vile anataka.
Naam.
Aliumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake.
Ndio.
Ndio.
Sura inamaanisha mwanadamu anafanana na Mungu.
Ndio.
Ndio.
Hiyo sasa ni ule mtu wa ndani. Mfano inamaanisha ana function kama Mungu. Kwa hivyo Mungu akakupatia gift moja ambayo hakuna mtu duniani ambaye kupatia, na Mungu hawezi kugairi hiyo gift. Inaitwa gift of making free choice. Gift of making free choice. Will, the will to make a choice.
Okay.
Sasa baada ya Mungu kuumba huyu mwanadamu, sasa hataki tena kumlazimisha ukae kama robot, anataka sasa wewe mwenyewe sasa tena amua, control yourself, amua mwenyewe.
Wow. Control yourself.
Wewe utaonaje ukiishi maisha ambapo kila kitu unafanya tu vile ambavyo you have no choice of yourself. You not enjoy that life.
All right.
So it was an act of love ambapo sasa Mungu alitaka mwanadamu pia atumie the free will ambayo Mungu mwenyewe amempa kufanya uamuzi vile ambavyo inatakiwa.
Because nishakwambia tayari.
Naam.
Shikilia.
Usile.
Naam.
So you make your choice.
Make your choice.
All right.
Lakini Mungu naye.
Lakini God.
Ujumbe wako Pastor Makanda kwa wasikilizaji wa Radio 47 ambao wanasikiliza ujumbe wa Krismasi na mwaka mpya, unawaambia namna gani?
Nawaambia ya kwamba tunaposherehekea tusisahau sababu kubwa za kusherehekea ni kuhusu huyu mtu.
Naam.
Na baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika wakati huyu mtu alizaliwa yafaa vituongoze katika jinsi ya kucelebrate. Kwa mfano, tuna celebrate kwa kupatia watu good news. Na hizi good news kila wakati tu watu wa kutia wengine moyo, watu wa kufariji wengine. Jambo lingine ni wakati wa kusherehekea na unyenyekevu. Nakumbuka Yesu akazaliwa katika zizi la ng'ombe, akalazwa katika hori ya ng'ombe, mahali ambapo anakaa pa unyenyekevu, humble. Kwa hivyo wakati Mungu amekubariki unaweza celebrate. Do not over celebrate kiasi ya kwamba mpaka una mock wengine ambao labda hawajajiweza. Hakikisha kwamba unasherehekea katika unyenyekevu kama njia ya kuonyesha upendo. Kitu kingine ya kwamba sherehekea ukifanya reconciliation. Yesu alikuja kutureconcile back na Mungu. Kama kuna wakati labda kwa familia yenu kulikuwa watu hawaelewani, hawaongeleshani, chukua fursa hii uweze kufanya reconciliation, uweze kusababisha watu waje pamoja. Biblia inasema kwamba mahali kuna umoja, Mungu huamuru baraka. Hata katika kampuni, hata mahali popote ambapo mnafanya kazi, take this as an initiative ya kwamba ulete amani, ureconcile watu. Jambo lingine ni wakati wa kucelebrate unapeana. Unakumbuka Yesu alipozaliwa walimletea vitu.
You give.
Wakati huu pia kumbuka, na usipatie tu wale ambao unajua labda wewe kwa sababu wewe ni rafiki ya captain, ni rafiki ya Alex, unaamua sasa wewe unazawadia tu Alex, Alex anakuzawadia. Unajua unamzawadia ni kwa sababu pia atakuzawadia. Ikiwezekana wakati huu zawadia mtu ambaye unajua vizuri hata kuwa na wakati wa kufanya the same, wa kurudisha mkono. Yaani ni kama umemzawadia Mungu. Unapomsaidia mtu maskini, Biblia inasema umekopesha Mungu. Jambo lingine tunapomalizia ni kwamba pia sherekea ukikumbuka kwamba ni birthday ya Yesu na si birthday yako.
Ni ya Yesu. Usiregeshe ikakuwa yako.
Ni ya Yesu sio yako.
Ni ya Yesu, si yako.
Sasa tuisherekee kivipi Makanda?
Kwa hivyo kama ni birthday ni ya Yesu, zingatia vile ambavyo maisha ya Kristo inatakana iwe. Upendo uwe mbele, si wakati wa kutenda dhambi, na si wakati wa ku mess up your life.
Love.
Unaweza mess up your life saa hii na utaishi ukiregret miaka yote.
Ndio. Kweli.
Na pia si wakati wa kuignore families, vile unaona watu wanajifanya fanya ati Yesu hakuzaliwa Christmas. Ukisikia mtu yote anasema Yesu hakuzaliwa Christmas tusisherekee, ni kuhepa majukumu na kuhepa kuwajibika. Hata kama hutaki kusherekea, tafadhali saidia ama wezesha wale familia yako na wale wako karibu na wewe pia wafurahie na wa celebrate.
Yes.
Na wakati huu peleka mtu out, mfanyie kitu, mnunulie kitu, angalau sherekea mtu.
Yes. Yes.
Na pia muappreciate. Wacha tu kuwa kama karau barabarani kila siku ni kuona tu makosa makosa makosa. Angalau wakati mmoja mwambie angalau hata hiyo kichwa yako inapendeza, viatu zako ni mzuri, nunulia mtu zawadi.
Yes. Yes.
Ni muhimu sana.
Yes.
Na by the way, hata wanaume pia wanapenda maua siku hizi.
Wanaume
Ah?
Hata wanaume siku hizi wanapewa maua.
wa wapi hao Makanda?
Wa Kenya.
Uletewa maua kabisa Makanda?
Naam.
Na mwanaume mwenzako ama na bibi?
Na mke wako, Mke wako ama girlfriend yako.
Na mke wako. Ah, usiniletee maua bana mimi Makanda.
Mimi sitaki maua.
Mimi sitaki maua.
Unataka nini?
Ah, niletee vitu, niletee saa.
Kama nini? Kama saa.
Niletee viatu.
Saa, mshipi.
Ukiletewa maua utakataa?
Ah, mimi sichukui maua.
Mimi pia sitaki maua bwana.
Sichukui maua mimi Makanda bana.
Hata ukiniletea ile wanaita siku hizi money bouquet.
Money bouquet.
Pia bado sitaki.
Wewe nihesabie tu taslim, sio lazima zifungwe fungwe tena kazi ya kuzitoa.
Sasa unajua sasa tatizo ni kwamba huwezi ambia mtu zawadi ipi atakuletea. Mtu anakusurprise. Okay, in short, surprise mtu.
Ndio.
Na hakuna mtu ambaye hapendi kusurpriseiwa.
Alright.
Ndio.
Naam. Na pia tunapomalizia, ukijua how earn kama Alex Mwakideu, usispendi kama Alex Mwakideu.
Ndio. Okay. Ukijua how earn kama Alex Mwakideu, usispend kama Alex Mwakideu.
Naam. Naam.
Spend kama wewe.
Spend kama wewe.
Spend kama Makanda.
Vaa mahali kiatu inakufika vizuri.
Spend kama Wepukuru.
Kabisa.
Usijifinye.
Usijifinye.
Tuombee Makanda.
Asante.
Tuombee na ombee mwaka ujao pia.
Asante sana. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wema wako juu yetu kama wanao na kuabudu jinsi umekuwa mwaminifu kwetu kama Cape Media, watangazaji wote, wasimamizi wa vipindi, viongozi, chairman, CEO, director, mafundi wa mitambo, wasomi wa habari, watu wote ambao katika kampuni hii. Tunakushukuru kwa sababu ya baraka zako juu yao. Asante kwa ajili ya hii station ya kwamba Bwana umesababisha inang'aa kama nyota usiku na mchana na inaendelea kupaa hata mwaka ujao. Asante kwa ajili ya taifa la Kenya. Tunaomba juu ya barabara zetu, tunatangaza baraka, amani, usafiri ulio bora na usalama katika jina la Yesu. Tunaomba juu ya afya ya familia zote ambazo zinasikiliza siku hii ya leo. Tunaomba juu ya viongozi wetu wa serikali, wa kidini na juu ya kila kiongozi wa kisiasa hapa katika nchi ya Kenya. Tunaomba kwamba baraka zako ziwe pamoja nao. Baba, jitukuze, na tunaomba kwamba mwaka ujao tunajua utakuwa bora zaidi kuliko huu. Kwa hivyo tunaomba ujitukuze katika kila sehemu ya maisha yetu tunapoendelea kukusifu na kuishi kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen, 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 amen.
Amina, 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 amina.
Merry Christmas.
Asante sana.
Asante sana.
Merry Christmas Makanda.
Merry Christmas to you.
Na Mwenyezi Mungu pia kujalia, kubariki, akupatie nguvu zaidi, akupe uwezo zaidi, uendelee kuendeleza neno lake takatifu.
Asante sana. Amen. Asante sana.
Thank you very much.
Asante sana.
Say hi to your family.
I will say hi.